Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Jamani, huyu mwanaume vipi? Mpaka saa hizi? Hey. We, njoo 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 njoo, fanya haraka. Naomba usogee hapa na uniambie jana umelala wapi, unanirudia saa hizi nyumbani kwangu.
Asubuhi wife.
Sihitaji salamu yako. Naomba unijibu, ulikuwa wapi? Unanirudia mimi saa hizi hapa.
Umelalaje?
Haikuhusu. Kwanza yote 9, 10. Mshahara uko wapi? Mwisho wa mwezi huu.
Hapo sasa kwenye mshahara mke wangu nina habari.
Nini? Nini? Habari gani?
Labda ulikuwa hujui mke wangu.
Sio sijui nini.
Huu mwezi bosi kasema hatuna mshahara.
Hamna mshahara? Kwa sababu gani? Wewe na huyo bosi wako msilete masihara. Mmenielewa?
Huu mwezi wa ngapi?
Wa pili.
Unaishia tarehe ngapi?
Tarehe 28, tarehe 29.
Basi si hatuna mshahara, mwezi haujakamilika.
Kwa hiyo twende kwa bosi wako nakwambia.
Sasa
Twende kwa bosi wako sasa hivi, mguu wako mguu wangu. Twende kwa bosi wako.
na
Dave, hivi wewe unaniona mimi sina akili eh? Wewe nimekukopesha hela yangu, mme huyu nimemkopesha hela yangu.
Dada.
Akaniambia ananipa mwisho wa mwezi. Jana tumepokea mshahara. Sijamuona bwana huyu.
Dada, mmepokea?
Kanikimbia.
Mmepokea mshahara?
Jana tumepokea mshahara asubuhi mapema.
Dada, asante kwa kuja.
Baba, naomba changu.
Wewe mwanaume.
Naomba hela yangu.
Hey, leo utatafuta mbeleko ya kunibebea.
Wewe.
Lecho na uhakika tumepokea
Mshahara umepeleka wapi?
mke wangu. Mimi kusema ukweli nimepokea mshahara. Ila mimi kusema ukweli nimechukua hela yote nimeipeleka NIDA. Kwenye vitambulisho.
We mwanaume.
Vitambulisho vya taifa.